Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa tulionayo hii leo, athari za COVID-19 kwa huduma za saratani hazielezeki, linasema shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Amani ya rejea Bangassou, Afrika ya Kati, raia washukuru walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Leo katika mashinani tutaelekea nchini Tanzania kusikia kutoka kwa msichana aliyepinga kitendo cha kukeketwa. Karibu. Ni Alhamisi ya Februari 4 mwaka 2021, siku ya saratani duniani. Nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Leo ikiwa ni siku ya saratani duniani, shirika la afya la Umoja wa Mataifa limeonya kwamba athari za janga la corona au COVID-19 kwa vipimo na matibabu ya saratani kote duniani ni kubwa mno na zinaendelea kuongezeka kama anavyofafanua Flora Nducha.
Kwa mujibu wa shirika hilo, ikiwa ni mwaka mmoja tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, athari zake ni za kupindukia, hasa kwa kuwa katika serikali nyingi huduma za saratani zimelazimika kupunguzwa kwa asilimia 50, kupatikana kidogo au kusambaratika kabisa. Dr. Andrew Ilbawi kutoka idara ya WHO ya magonjwa yasiyo ya kuambukizwa amesema kufuatia janga la COVID-19, ucheleweshwaji wa vipimo imekuwa ni kawaida na kuvurugwa kwa huduma kama za mionzi au kuachwa kabisa kumeongezeka kwa kiasi kikubwa, hali ambayo amesema huenda ikawa na athari katika idadi ya vifo vitokanavyo na saratani katika miaka ijayo kote duniani. WHO inasisitiza kuwa vipimo ni muhimu sana katika kubaini saratani na matibabu yake, kama anavyofafanua Dr. Adriana Velasquez, mhandisi na afisa mkuu mshauri wa vifaa tiba kwenye shirika hilo.
Diagnostics are very important for patients before they start any treatment.
Vipimo ni muhimu sana kwa mgonjwa kabla hajaanza matibabu yoyote.
So the sooner they can know what is their disease, they can get the most effective treatment.
Jinsi atakavyofahamu mapema ni ugonjwa gani, ndivyo atakavyoweza kupata matibabu bora zaidi.
It is important for countries to have these diagnostics at community level, but also in highly specialized hospitals and laboratories.
Ni muhimu kwa nchi kuwa na vipimo hivyo kwenye ngazi ya jamii hadi kwenye hospitali maalum na maabara, na kuwe na mtazamo wa ngazi kama vile ngazi ya jamii, kwenye hospitali za kawaida na kisha kwenye hospitali maalum za saratani.
And then we have a tier approach, like our community and then general hospitals and then specialty hospitals.
Takwimu za WHO zinaonyesha kwamba mwaka 2020 idadi ya wagonjwa wa saratani kote duniani ilifikia milioni 19.3 huku idadi ya wanaokufa ikiongezeka hadi milioni 10. Na kwa mara ya kwanza WHO inasema saratani ya matiti ndio inaathiri watu wengi zaidi duniani hivi sasa, huku mwaka 2020 kukibainika wagonjwa wapya milioni 2.3 sawa na asilimia 12 ya wagonjwa wote wa saratani, na hivyo kuongoza pia kwa idadi ya vifo vya saratani kwa wanawake, ikifuatiwa na saratani ya mapafu ambayo awali ndio ilikuwa ikiongoza, na inayoshika nafasi ya tatu ni saratani ya utumbo.
Umoja wa Mataifa umeutangaza mwaka huu wa 2021 kuwa wa mboga mboga na matunda, lengo likiwa ni kuelimisha watu kuhusu umuhimu na faida za mboga mboga na matunda. Zawadi Kikoti wa redio wa shirika Green FM ya wilayani Makete mkoa wa Njombe, Tanzania, anazungumza na baadhi ya wananchi kuhusu uelewa wao katika ulaji wa mboga za majani na matunda. Kwanza ni Subira Mbilinyi.
Mboga za majani pamoja na matunda ni faida kwangu.
Unadhani kwamba ni watu wengi wanaelewa umuhimu wa hivi vitu au ni kwamba na wao wanatumia tu?
Mimi ninavyojua ni wachache. Elimu ipite, kwa sababu mtu anajua kusema hivi, hii ni mboga tu nitumie kwa sababu mboga nyingine sijapata. Lakini akijua umuhimu wa mboga mboga na matunda, faida yake ni nini, nadhani watatumia kwa wingi sana sana.
Kumekuwa na msemo kwamba mboga majani ni kwa ajili ya kusukuma wiki tu.
Hapana, hapana, kwa sababu unaweza ukapika maharage kaa ukijua na mboga majani yoyote ile, uwe mchicha, mboga maboga, chainizi, hata cabbage ni mboga majani, unaweka pembeni, inapendeza.
Labda kwa upande wako tunapozungumzia mlo kamili, we unaelewaje? Ni lazima uwe na vitu gani?
Mimi ninavyojua mlo kamili ni kama mboga mboga, matunda, na kama ni ugali ni ugali, kama ni wali ni wali, kama ni viazi ni viazi. Lakini kaa ukijua uweke matunda na mboga mboga pembeni, mboga majani isikose. Mtu ukimwambia kusema hivi labda ndizi hii nitakuuzia kwa shilingi 100 au 200, hatakubali. Yeye atakachokihitaji ale ashibe kupitia ile Kile chakula sio tunda.
Mhm.
Lakini akipewa elimu kusema tunda ni lazima, ni lazima upate tunda lolote lile, hata kwa siku mara moja, inaenda kufanya kitu kikubwa.
Mm.
Naitwa Kalista Peter Nyangolo. Napendelea sana kisamvu. Naipenda kwa sababu ni mboga ya asili na ndio niliyokuwa nayo. Kazi yake kwa kweli, kwa sababu ile mboga ukila ina nguvu,
Mm. Mm.
na pia ni nzuri ukiunga karanga, ni mboga moja, yani ni tamu, naipenda. Kama ukiwa umepika kisamvu inaendana na ugali au na ubwabwa.
Na kwenye mlo wako ni lazima mboga ya majani iwe pembeni au siku ukipata nyama, mboga ya majani, matunda havina kazi?
Kwa kweli kwa mimi, kwa roho yangu huwa napenda mboga ya majani.
Mm.
Heri ukaninyima nyama ukanipa mboga ya majani.
Asante Zawadi Kikoti. Kupitia vipindi vyetu vya redio tayari tumeanza mfululizo wa makala zinazohusu mboga mboga na matunda, na tutakuwa na mfululizo huo wa makala kwa mwezi huu mzima wa Februari. Unaweza kutufuatilia kupitia redio wa shirika na pia katika wavuti wetu wa news.un.org/sw. Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwake mtoto wa kike Tabita Ruby. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Jamhuri ya Afrika Kati CAR, shughuli za kibiashara zimerejea tena katika mji wa Bangassou, wakati huu ambapo walinda amani wa Umoja wa Mataifa wa ujumbe wa umoja huo nchini humo MINUSCA wameimarisha doria ili kudhibiti vitisho vyovyote kutoka kwa waasi waliosababisha maelfu ya watu kukimbia makwao kufuatia mashambulizi ya mwezi uliopita. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Mji wa Bangassou ulioko kando mwa mto Mbomou, kilomita 750 kutoka mji mkuu wa CAR Bangui, ulikuwa kitovu cha mashambulizi yaliyofanywa na kikundi cha CPC tarehe 3 mwezi uliopita wa Januari. Wiki mbili baada ya shambulio hilo, hali ya hatari ilitangazwa na kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa MINUSCA, na waasi walikimbia mji huo. Kwa sasa MINUSCA na jeshi la serikali CAR wanadhibiti mji wa Bangassou na kuwa hakikisho la usalama wa raia pamoja na taasisi za umma kutokana na doria zao. Kanali Nurdin Amarawi ni kamanda wa kikosi cha Moroko kinachohudumu ndani ya MINUSCA mjini Bangassou na anasema
Plupart des postes sont donc, comme vous voyez,
Kama unavyoona, amani na utulivu vimerejea na shughuli za soko vivyo hivyo, lakini si kwamba waasi ndio wametoweka kabisa.
les activités au marché. C'est pas Bangassou n'est pas complètement livré aux mains des groupes rebelles.
ingawa hivyo, huduma za kiuchumi na kijamii taratibu zinaanza kurejea, ikiwemo kufunguliwa tena kwa soko dogo na soko kuu la Tokoyo ambapo wachuuzi na wanunuzi ni mashuhuda. Huyu ni Jesse Ndasi, mkazi wa Tokoyo, akisema kuwa pindi mashambulizi yalipofanyika wananchi walikimbilia mji, lakini sasa amani imeanza kurejea na shughuli zinarejea na soko limefunguliwa.
Je demande au gouvernement et à la
Dauda Hassani yeye ni mchuuzi, akisema ombi lake ni kwa serikali na MINUSCA kuimarisha usalama ili wananchi waweze kurejea kuendelea na kazi zao na kuja sokoni kama kawaida. Hivi sasa usalama umeimarishwa zaidi kwa kuweka vituo vipya ikiwemo katika mto Mbomou ambao ndio mpaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kikosi cha Rwanda kwenye MINUSCA kimeongeza zaidi ufuatiliaji wa usalama wa raia kwa kutumia ndege zisizo na rubani au drones.
Na sasa kwenye mashinani tuungane na Tabita Ruby, msichana mwenye umri wa miaka 14 aliyekataa kukeketwa.
Jina langu Tabita Robi, nasoma katika shule ya primari, niko darasa la 8.
Niko na miaka 14. Tohara ilipofika, watu wa jamii waliniambia kuwa nikeketwe, lakini mimi niliwakataza, nikawaambia tohara sio mtoto msichana wala iko katika Biblia. Mimi sitatailiwa, nitakaa tu hivyo, nisome nimalize, nitetee haki ya watoto wasichana ati wasikeketwe.
Shukran Tabita Ruby kwa ujumbe huo na kwa ushupavu huo na kupeperusha bendera ya kukataa kukeketwa. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika kwenye ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.